Wakati ambapo unafikiria mambo yamepoa, linaibuka jingine. Hamisa Mobetto amemchokoza tena Zari the Bosslady. This time ameweka video ya Danube Home ambayo ni tangazo lililofanywa na Diamond Platnumz pamoja na mchumba wake huyo Zari, na akaandika "It's about time nifate hereni zangu Danube Home TZ, I hope they are still there." So iko hivi ni kwamba katika tangazo hili Zari anasikika akimuuliza Diamond kwamba hawa Danube hata hereni pia wanazo. Unaona eh? Hiki ni kitu ambacho ndicho amekisema Zari katika tangazo hili. So wengi wametafsiri kwamba Hamisa anamchokonoa kwa mara nyingine tena Zari the Bosslady kwamba what's the point ya kuposti hili tangazo kwenye peji yake ya Instagram na kuandika kitu kama hiki. So post nyingi zinasema kwamba Hamisa ana zidi kumchokoza Zari katika hiki ambacho amekipost katika akaunti yake. Wengi wana mtazamo huo. Wewe una mtazamo gani? Wengine wanasema kwamba pengine labda Hamisa amelipwa na hawa GSMO kuweza kuweka tangazo hili katika peji yake, kwamba labda it's not an issue. Wewe unafikiri hiyo ni sawa pia? Tunafahamu kwamba hivi karibuni Hamisa amemshtaki Diamond ili kuweza kupata child support pamoja na kumuomba radhi kwa kumdhalilisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uhusiano kati yake na Diamond sio mzuri sana sasa hivi, lakini pia uhusiano wake na Zari tunafahamu kwamba ni mbaya zaidi kutokana na kwamba Hamisa amezaa na Diamond mchumba wake. Kwa hiyo this time ni kama wana fight na mambo kama hayo, lakini Zari hivi karibuni amefuta picha nyingi za Diamond. Hivi karibuni amesema kwamba hana chake South Africa na kwamba wamtoe katika drama zao. Naamini very soon pia Zari atajibu kwa hiki ambacho Hamisa amekifanya. Tunasubiri jibu lake litakuwaje, but I'm sure atajibu kwa kitu fulani. Wewe unachukuliaje hiki ambacho amekifanya Hamisa? Ni kitu cha kawaida? Ni chokochoko kwa Zari ama vipi? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel hii ya SNS.